Karibu sana, tunakukaribisha sana, ujisikie huko nyumbani. Na kina mama niwahakikishie, mmepata binti shupavu. Huwa ananinong'oneza, natamani kila mama apate mtaji, kila mama afanye biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kina mama tuendelee kumsapoti, kumwombea katika safari zake anazozunguka, ili apate afya njema na Mungu akamzingire. Basi mheshimiwa wetu, karibu sana. Kina mama wako hapa, wana hamu ya kukusikiliza mheshimiwa. Na vile vile tuna kikoba chetu ambaye tunaita ni kikoba Kijawa Sacco. Nafikiri umesomewa hapa, kwa hiyo tunakukaribisha ukizindue na vile vile uweze kuongea na kina mama wa kata ya Iyela. Karibu sana Iyela, na Mungu akubariki. Tunajua una majukumu mengi, mama wa kuwatoa ndoo kichwani wanawake, mama wa gesi jamani, anayetunza mazingira. Hamna kuharibu mazingira na vyombo vya maji. Vyanzo vya maji vinatunzwa kwa kutumia gesi ya Orex. Si mnamjua jamani mama huyu? Kwa hiyo kata Iyela jamani, dada yetu ni binti mdogo lakini yuko vizuri. Basi nimkaribishe rasmi kata ya Iyela. Karibu sana, ujisikie nyumbani, na sisi ni kina mama tunakupenda. Asante sana.
Kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupa afya njema, kwa kukuwezesha kukutana nasi leo hii katika kata yetu ya Iyela. Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu kinapatikana katika kata ya Iyela, wilaya ya Mbeya mjini, mkoa wa Mbeya. Kikundi chetu kilianzishwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 2022 kikiwa na wanachama 15. Mpaka sasa kina wanachama 24. Malengo ya kuanzishwa kwa kikundi chetu ni kujiinua kiuchumi, kusaidiana katika raha na shida, kuwaunganisha akina mama kwenye shughuli za chama na jumuiya. Mafanikio. Mpaka sasa yapo mafanikio kadhaa yaliyopatikana. Baadhi ya mafanikio haya ni haya yafuatayo. Tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 3 zilizotokana na michango ya wanakikundi kwa kutoa ada kwa mwezi na riba za mikopo. Kutunza mtaji wetu. Tumefanikiwa kusajili kikundi chetu ingawa bado hatujapata cheti cha usajili. Tumefanikiwa kuwaunganisha wanawake wa kata yetu ya Iyela. Matarajio: kukusanya fedha kwa ajili ya kununua bajaji ili kuongeza chanzo cha mapato. Changamoto: kutokuwa na fedha za kuanzisha vyanzo vipya vya mapato kama vile bajaji, mashamba ya kilimo na ununuzi wa mazao. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa maji Mheshimiwa Injinia Maryprisca Mahundi, mafanikio yetu na changamoto zetu umezisikia vizuri. Tunakuomba uweze kutusaidia kadri Mungu atakavyokusaidia ili kikundi chetu kiweze kusonga mbele kiuchumi. Pia tunakushukuru sana, pamoja na kuwa na shughuli nyingi za kitaifa, lakini umetenga muda wako na kuja kutusikiliza. Mwisho, kipekee tunapenda kukupongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kukuamini katika kuwatumikia Watanzania, hasa kumtua mama ndoo kichwani. Nasema hasa kumtua mama ndoo kichwani. Nasema hasa kumtua mama ndoo kichwani. Pokea maua yako mama, umeupiga mwingi. Asante.
Ndugu zangu, mmenipa maua. Msoma risala akasema pokea maua yako ya kumtua ndoo mama kichwani. Yale maua nashukuru nimeyapokea, asanteni sana. Lakini bila Mama Samia kufungua kapu lake nisingefika hapo pa kuweza kumsaidia Aweso kumtua ndoo mama kichwani, si ndio? Kwa hiyo kama mimi Maryprisca, msaidizi wa waziri, nimeweza kupewa maua ya kumtua ndoo mama kichwani, je, Dr. Samia anastahili nini? 2025 kwa hiyo tuna deni kwa Mama Samia, si ndio? Na hili kwa kata ya Iyela, kwa mwamko huu sina hofu.
Ninaona namna ambavyo tutakuwa chachu kwenye mkoa wetu, kwa sababu hatutatafuta kura Iyela peke yake, tutahakikisha tunatoka sisi tunajiweza. Tukimaliza kazi yetu hapa, vijana wenzangu, mama wenzangu, tunatoka tunakwenda kusaidia chama kuelimisha wananchi huko kwa nini Dr. Samia anastahili kupata kura za kishindo. Uongo jamani? 25 tuna deni. Tulalage kabisa saizi, usingizi uishe. Tulale, tujitahidi tulale hasa usingizi uishe, kwa sababu muda wa kukesha ukifika ni kukesha kweli kweli. Ni ndani ya blanketi haya, ndani ya shuka itajulikana, chini ya uvungu hapo hapo. Lakini sisi tunachokitaka kura zitoshe kwenye boksi. Uongo uongo? CCM oye! Samia oye! Nimefurahi mmeanza kujiimarisha kiuchumi mapema. Hiyo ndiyo dira yangu, ndilo neno langu. Napita kila wilaya sasa hivi kuwawezesha mama ntilie wale wenye mtaji mdogo kwa lengo la kuona kwamba tuimarike kiuchumi. Sasa na nyinyi mmeshaanzisha wenyewe, mmenifurahisha sana na sitawaacha, nitakuwa na nyie. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Pamoja na haya yote, kwa sisi Mbeya Jiji tuna bahati, tuna mazingira yenye vyanzo vya maji mazuri, vyanzo vingine kama pale Nzovwe kiko katikati ya makazi, lakini wale wanaoishi pale, watu wa Mwakibete wanakitunza vizuri, si ndio? Tuendelee kusaidiana ili vyanzo vya maji viweze kuendelea kukua. Kwa hiyo mimi Maryprisca namtua ndoo mama kichwani, namtua kuni mama kichwani. Natoa nafasi, nampunguzia shughuli mwanamke aweze kuwa na muda wa kutosha kujiimarisha kiuchumi. Maana mpaka mkaa ukolee, mpaka kuni ziwake, mpaka kuni uzifuate ziliko, tunapoteza muda mwingi. Lakini wale waliobahatika kupata majiko ya gesi wanaboresha maisha yao, na ninawaahidi na nyinyi nitawatafutia majiko. Mmeniambia msoma risala umesema mko wangapi? 24. Mkimjumlisha na huyu baba aliyevaa kitenge chetu 25 Nitawaomba wale ambao sio mama ntilie waliosajiliwa, nyinyi 25 wenye hicho kikundi, si ndio? Majira ya saa 9, saa 8, si ndio? Mje Kabwe. Kwa hiyo kikundi hiki cha kikoba nitawapa majiko. Hata kama we ni mjumbe ulishapata, ninakupa kama bwana kikoba uliyejitoa kutafuta hela. Kikoba oye! Kikoba oye! Kwani wana kikoba wameenda wapi? Siwaoni. Nilikuwa siwaoni. Ni bora mmesogea. Mna mtunza hazina? Mna akaunti? Hamna. Hasa milioni 3 mnazifanyaje? Mnazikopa. Baada ya miezi 3 tunarejesha. Nimeelewa. Na mimi sinachezaga. Najua. Kwa hiyo kumbe ziko mikononi mwetu tunazizalisha. Mimi nitawaongezea hii milioni 1 mkagawane. Nani mwenyekiti? Mwenyekiti, nimechangia milioni 1, sasa mna milioni 4. Wakina mama na uchumi oye! Sasa mmefika milioni 4, si ndio? Tuendelee kuzalisha, nitarudi tena. Hii milioni 1 hodi hela. Tunaelewana eh? Ndio kwanza nimegonga hodi. Nitarudi, nyie ni wazazi wangu, nitarudi kuona namna mnavyofanya. Asanteni sana, Mungu awabariki, muendelee kushikamana. Iyela oye!